Na tayari umejikuta huko Michese, basi shughuli zingine za kimaisha zinaendelea. Lakini ikitokea mtu akatishia amani, maana yake ana uwezo wa kutishia amani na ukatishika,
Kabisa.
Akafanya nalo.
akafanya anachotaka kukifanya, na mwisho wa siku akapotea kwa sababu tu labda pengine hichi ambacho kinazungumzwa kama kweli kipo pale Michese, basi hali sio sawa.
Sasa wamezungumza, sio wamezungumza wananchi MJ.
Na wananchi wenyewe wamezungumza.
Wamezungumza wananchi wenyewe. Ukisema kama kweli kipo, tahadhari ya vipi?
Najaribu kuongea pia kwa tahadhari.
Ukisema kama kweli kipo, maanake ni kama ukubaliani na hichi ambacho wananchi wamekizungumza. Sababu wao wenyewe ndio wamezungumza na wao ndio wanaishi Michese.
Najaribu kuweka akiba tu.
Akiba ya nini?
Ya maneno au?
Hasa kama kituo cha polisi hakipo ni kwamba hakipo. Kama hakuna ulinzi shirikishi ni hakuna ulinzi shirikishi, kwa sababu ilikuwa ni swala la viongozi kuona kwamba hatuna kituo cha polisi, tunafanyaje?
Na Hapo mwenyekiti, kwenye swala la ulinzi shirikishi ndio swala lenyewe la ulinzi ambalo tunalizungumza na ndio sehemu pekee kama ni kiini cha ulinzi basi ndipo palipo. Unajua panaweza pakaa na kituo cha polisi, panaweza pakaa na polisi kata, lakini polisi huyo mmoja tulishawahi kupata ile takwimu, polisi mmoja aje ahudumie watu si chini ya 20,000 na au 15,000, bado itakuwa ni changamoto. Kama ninyi wenyewe wanajamii kwa ujumla pamoja na viongozi waliopo katika ngazi ya mtaa pamoja na vijiji kama mpo au ni kata, hamjakaa kwa pamoja kutengeneza ulinzi shirikishi kwa ajili ya mali zenu pamoja na hali zenu pia na uhai mlionao, kwa sababu bado kuna watoto pia wanahitaji kuweza kuangaliwa namna gani ambavyo wataishi, lakini kwenye shughuli ambazo wanazifanya kila siku zinahitaji wewe katika ulinzi na usalama. Kwa hiyo hata mjengewe kituo cha polisi, askari watakuwa ngapi? Kuna vituo tulishawahi kupita, kituo kinafungwa, vituo vya kata hivi, unaenda asubuhi kinakuja kufunguliwa saa 3. Ukienda ofisi ya kata yupo askari mmoja wa kata, anakuja kwenye ofisi ya mtendaji anasaini, alafu anaondoka zake. Anaenda wapi mimi sijui, ni kwenye majukumu yake ama la. Ikifika saa 9:30 muda wa serikali umeisha, wafanyakazi wanaondoka, anakuja kusaini muda wa kutoka.
Saini tena.
Huyo ni askari nini? Polisi wa kata. Na kila kata sasa hivi wanasema kuna polisi wake yupo.
Anaenda kwenye majukumu yapi? Ukishasema kata, maana yake lazima atulie kwenye ofisi ya kata ili kama kuna sekta lolote
Ndio maana yake kuna chochote kimetokea akutane pale,
Na
basi anakutwa pale.
kwa sababu kuna baadhi
venyewe huwa vinaishia saa 9:30 muda wa serikali.
ya kwa sababu kuna baadhi ya kata ambazo watendaji wake wa mitaa anafanya nini?
Sasa kama ofisi ya kata inafungwa, yeye anafanya nini?
Atakuja kusaini pale
Maana yake naye shughuli yake imeisha pale, anaondoka.
Sababu tukio linaweza likatokea usiku
Sio usiku, saa 10.
muda wowote ule.
baada ya saa 9:30
Usiku si hapa mwananchi wa Michese kasemaje?
Baada ya saa 9:30 tukio linatokea, polisi kata hayupo.
Wanapigana mpaka wanamalizana.
mpaka unamalizana.
Polisi ikija ndio inakuja sasa kufanya vipimo vyake, wanabeba mtu wao, wanamalizana, jamani ndugu basi malizane huko, imeisha. Kwa hayo ndio maisha ambayo tunatakiwa tuseme ulinzi shirikishi ndio kila kitu, sababu ni jamii nzima inatakiwa iweze kushiriki katika swala la ulinzi.
Ulinzi shirikishi unaanzia kwa mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti ndo mtu wa kwanza tunasema kwamba yeye ndo mwenyekiti wa hiyo kamati ya ulinzi na usalama kwenye mtaa wake.
Na usalama.
Manake inaanzia kwake yeye kama mwenyekiti. Sasa hapa tuko na kiongozi, huyu ni makamu mwenyekiti, lakini pia yeye ni mjumbe wa kamati. Sawa? Tumsikilize yeye kile anachokizungumza kuhusiana na ili swala la ulinzi na usalama. Yeye ni kiongozi, lakini sasa tumsikilize yeye kama kiongozi anazungumza nini kuhusiana na swala la ulinzi na usalama, na linaanzia kwao.
Anasemaje kwenye hii?
Ulinzi na usalama, mimi mwenyewe ni katibu wa ulinzi na usalama hapa hapa Michese, mtaa wa Muungano. Kwa kweli hata mwanzo tulikuwa na polisi kata wetu, tulikaa na vijana tukawa tumeshawapa mafunzo ya kiulinzi, na mpaka sasa hivi ulinzi upo, lakini sio sana, kwa sababu wamekata tamaa ya kulinda, kwa sababu hawapewi posho, kwa sababu mtu anaondoka usiku kwenye doria, sawa, unaweza akapata matatizo labda ya kugongwa na nyoka, aidha tu malazi mengine. Sasa kwa sababu hakuna mtu apewi posho, imekatisha tamaa kwa upande wa ulinzi. Sasa kitu ambacho nakiona, tungepata kituo cha polisi, kwa sababu changamoto ambazo tulikuwa nazo tunazo hapa sisi wenyewe tumewahi kuwekwa ndani tukiwa mwenyekiti, wenye viti wawili na wajumbe watatu, kaa kama mwezi mzima huko. Masuala haya ya kiulinzi, watu wamekamatwa huko, wamepigwa na raia wenye nani, baada ya polisi wanakuja wakawabeba wakapeleka wakiwa wazima. Baada ya hapo tukaja kukamatwa kwa sisi tumeua. Kwa hiyo na hiyo kidogo imefanyaje, ilipunguza kasi. Maana sasa unakuta kama viongozi walipitiwa ndani, na leo hii ukamwambia mtu akalinda nakubali, umekaa mwezi mzima polisi, nao ni changamoto.